Ndiyo jukwaa pekee la uhakika la kuhakikisha maslahi yenu yanazingatiwa. Na ndio maana nimefarijika sana kuona watu kutoka vyama vingine leo tumewapokea, kwa sababu lazima tujenge mazingira ambayo mtu yoyote katika mkoa huu ambaye anataka nafasi ya kuchaguliwa ya kisiasa, chama pekee ambacho akiingia atapata uhakika wa kuchaguliwa kiwe ni ACT Wazalendo. Ndio maana tunafanya kazi ya kuzunguka viongozi wa mkoa, viongozi wa majimbo na kadhalika. Na hatutaki tu kuwa ndio chama kiongozi hapa. Vile vile tunafanya kazi kama hizi mikoa mingine, Lindi, Mtwara, Ruvuma, Tanga, Zanzibar, Dar es Salaam. Hivi tunavyozungumza hapa, katibu mkuu wa chama yuko Dar es Salaam jimbo kwa jimbo kukamilisha muundo wa uongozi wa chama chetu. Kwa sababu tunaamini chama ambacho kitaweza kuitoa CCM madarakani na kuunda serikali ni ACT Wazalendo peke yake, kwa sababu ndiyo chama pekee cha upinzani ambacho kiko pande zote mbili za muungano. Tuko vizuri Zanzibar, tuko vizuri Tanganyika. Kwa hiyo sisi ndio chama pekee ambacho kinaweza kukabiliana na Chama cha Mapinduzi na kikaongoza dola. Na tumetazama mifano, kwa sababu unapoongoza serikali lazima uwe na baraza la mawaziri. Tangu mwezi Februari mwaka jana tuliunda baraza kivuli la mawaziri, na Julius ameeleza hapa vizuri, kuonyesha kwamba tuko tayari. Yaani mkituchagua leo, kesho tunaingia ofisini na baraza zima la mawaziri. Na Mwami akiwa nani? Akiwa nani? Hawa mtaki? Nataka mtaki? Zaidi ya hapo ni chama ambacho kina ahadi, kinataka kujenga taifa la namna gani? Ahadi yetu kwa Watanzania ni taifa la wote, maslahi ya wote. Kwamba tunataka kujenga taifa ambalo kila raia anajiona ni sehemu ya taifa hilo na maslahi yake yanatekelezwa. Taifa ambalo uchumi wake ni shirikishi na kila mtu anaweza kushiriki kwenye shughuli za kiuchumi bila bugudha. Uchumi ambao unazalisha ajira nyingi na bora. Taifa ambalo watu wote wana hifadhi ya jamii na hivyo kuwa na bima ya afya. Sisi ndio chama pekee ambao mpaka sasa tumetangaza ahadi yetu kwa umma, aina gani ya taifa tunataka kulitengeneza. Julius amewaeleza kuhusu madhila ya uhamiaji ambayo tumekutana nayo sehemu yote ya mkoa wetu ambao tumetembelea, lakini zaidi matatizo ambayo tumeyaona kwa kijana aliyeuawa kule Kakonko, na sasa hivi kesi hiyo polisi wako wanaifanyia kazi, maafisa wa uhamiaji wameshakamatwa baada ya sisi kupaza sauti. Lakini hatukupaza sauti kwa sababu kijana yule anatokea Kigoma, la hasha. Hatukupaza sauti kwa sababu kijana yule anatokea Kakonko, la hasha. Tulipaza sauti kwa sababu kwa mujibu wa ahadi yetu ya taifa la wote, maslahi ya wote, maana yake ni kwamba Tuwe na uhamiaji ya wote, maslahi ya wote, uraia wa wote, maslahi ya wote. Sio raia wengine waonekane ni raia wa daraja la pili, alafu wengine waonekane ni raia wa daraja la kwanza. Sisi Kigoma ni miongoni mwa watu ambao tunaonekana ni raia wa daraja la pili. Sisi ndio ambao unatembea kwenye barabara unakutana na beria zaidi ya 30 ndani ya kilomita 20. Sisi ndio sehemu ambayo lazima utembee na kitambulisho chako cha NIDA kama unacho. Hauyakuti hayo Mbeya, hauyakuti hayo Mtwara, hauyakuti hayo Arusha, hauyakuti hayo Kilimanjaro, hauyakuti haya sehemu yoyote ile ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Airport ya Mtwara ukishuka haukutani na watu wa uhamiaji wakiangalia kitambulisho chako. Airport ya Kigoma ukishuka unakutana na watu wa uhamiaji wanaangalia kitambulisho chako. Mimi siwaonyeshi. Mimi wanapita tu. Na wakiniuliza na watazama usoni na pita zangu tu. Airport ya Mbeya ambao wanapakana na Zambia na Malawi haukuti wanakuuliza kitambulisho. Na ni airport ya kimataifa. Airport ya Kigoma wanakuuliza kitambulisho. Airport ya Bukoba ambao wanapakana na Rwanda na Uganda huulizwi kitambulisho. Airport ya Kigoma unaulizwa kitambulisho. Tunataka uraia wa wote kwa maslahi ya wote. Watu walivyo hawana aibu. Mnakumbuka hata wakati wa makamu wa rais Mpango alivyoteuliwa kuwa makamu wa rais, wakaanza kusema ni Mrundi huyo, sio Mtanzania, kwa sababu ilitokea video ya kina mama wakati Mpango anagombea ubunge, wakina mama wa CCM wakimwimbia ni wene ni wene. Kule Burundi pia wanaimba ni wene ni wene, si ni Waafrika sote? Wakasema huyu ni Mrundi huku, huyu ni Mrundi kabisa huyu. Aliyesimama kumtetea makamu wa rais ni mimi kutoka ACT Wazalendo. Hapakuwa na mtu wa CCM aliyesema. Juzi jana nilikuwa Kagera Nkanda na mmeelezwa tulikuwa Kagera Nkanda. Kuna diwani kule wa CCM kagombana na wenziwe, wakambambikia kesi ya uraia, akavuliwa udiwani, akaenda mahakamani akashinda, hawajamrudishia udiwani. Sisi tunamtetea kwamba ni diwani, hatujali ni CCM au la. Tunachojali sisi ni haki, raia, uraia wa wote, maslahi. Wewe Muha wa Kigoma na yule Makonde wa Mtwara, wote ni Watanzania, wote lazima muwe mna haki sawa. Sio Muha aulizwe kitambulisho, Makonde asiulizwe kitambulisho. Tunapaswa kujenga nchi moja yenye mshikamano ambayo raia hawajioni wao ni raia wa daraja la pili. Ndio maana taifa la wote, maslahi ya wote. Kwenye eneo la uraia tunazungumzia uraia wa wote, maslahi ya wote. Na ndio maana tulipiga kelele, hatua zimechukuliwa, lakini bado tunataka hatua zaidi zichukuliwe. OCD wa Kakonko alikuwa anaficha ficha yale mambo ya jinai waliofanya watu wa uhamiaji. Tumemwambia IGP OCD wa Kakonko aondoke Kakonko. DC wa Kakonko alikuwa anaficha ficha ile jinai iliyofanyika, mtu wa Kigoma kuuawa kwa sababu ya kukisiwa kwamba ni Mrundi. Hata kama angekuwa ni Mrundi, kwa nini umuue? Kuna mahakama. Na yule DC tumesema kwamba na yeye aondolewe Kakonko, na wataondolewa wazee, wataondolewa. Na vile vile tumetaka kamishna jenerali wa uhamiaji afike Kakonko, aende kijijini, amwone mama wa marehemu Enos, awaombe radhi na walipe fidia. Tunajua huwezi kulipa fidia ya uhai, lakini angalau mkiri kwamba mmekosea, ili muachane na tabia ambazo wamekuwa wakizifanya. Na iwe fundisho kwa Kigoma nzima, watu waishi kwa amani. Wale ambao kweli Ni wahamiaji haramu washughulikiwe kwa mujibu wa sheria, na nyinyi wananchi mshirikiane na vyombo vya dola kuwaibua hao wahamiaji haramu. Lakini mtu wa Kigoma asionewe, asibaguliwe, asifanyiwe bugudha kwa sababu tu yeye anatoka Kigoma. Mtu wa Kigoma ni Mtanzania kama Mtanzania mwingine yoyote, na huo ndio ujumbe tumekuwa tukiusambaza toka tumeanza ziara yetu. Raia wa wote, maslahi ya wote. Tumekutana na matatizo yanayohusiana na swala zima la maliasili. Kule Kagera Nkanda ni tatizo kubwa zaidi. Tumelizungumza jana kwa kina sana na kwa hasira, kwa sababu inatia hasira. Maana yake kuna kijiji cha Mvinza pale kata ya Kagera Nkanda, wakala wa misitu TFS wameenda kupima na kusema hili eneo ni hifadhi, kwa hiyo msilime. Wakawanyang'ana wananchi wanaolima. Halafu TFS hao hao wakaanza kuwakodishia wale wananchi walime. Sasa kwa nini mlitoa mkasema ni hifadhi kama mnakodishia watu waweze kulima? Kwa hilo tumelikemea. Tumemtaka waziri wa maliasili na utalii achukue hatua dhidi ya maafisa wa TFS wa wilaya ya Kasulu. Nimekutana na tatizo hilo hapa pia, nimeelezwa kwenye kikao cha ndani kuhusu msitu wa Mkuti, pori la Mkuti, ambapo pia limeingia ndani ya mipaka ya vijiji, kuwanyima wananchi fursa ya kufanya shughuli zao za kiuchumi. Mambo haya tunayabeba, tunayafanyia kazi na tutahakikisha waziri wa maliasili na utalii anayashughulikia. Lakini tumetoa pendekezo kubwa zaidi la kudumu. Mwaka 1991 wakati wa migogoro ya ardhi ilipoanza kutokea nchini, Rais Ali Hassan Mwinyi aliunda tume iliyoitwa Tume ya Shibji, ambayo kazi yake ilikuwa ni kutazama namna ya kupata sheria mpya za ardhi, na hatimaye sheria mpya za ardhi zikatungwa, sheria ya ardhi namba 4 na sheria ya ardhi namba 5 za mwaka 1999. Tunapendekeza kutokana na ukubwa wa migogoro ya mipaka kati ya wananchi na hifadhi iliyo sehemu mbalimbali ya nchi. Ngorongoro wanalalamika, Tarime wanalalamika, Mbarali wanalalamika, Kasulu wanalalamika, na maeneo mengine mbali mbali ya nchi hii wanalalamika mipaka kati ya hifadhi au mapori ya akiba au maeneo tengefu na wananchi. Tumependekeza kwamba iundwe tume ya rais kama ile ya Shibji kwa ajili ya kupitia maeneo yote yenye migogoro ya mipaka, ikiwemo mpaka wa Makere Kusini na pori la Mkuti, ili kupata jawabu la kudumu la changamoto hizi ambazo zimekuwa kubwa, zinasababisha mauaji, watu wanagombana na vyombo vya dola, mauaji yanatokea na kadhalika. Viongozi wa wananchi wanafungwa, wanapewa kesi za mauaji na kadhalika. Njia pekee ni kuundwa kwa tume ya rais itakayotazama ili michoro ichorwe. Mwaka 1978 idadi ya watu wa vijiji vinavyozunguka msitu wa Mkuti, au mwaka 1956 idadi ya watu wa vijiji vinavyozunguka pori la Makere Kusini ilikuwa ni ndogo kulingana na sasa hivi, sababu tunazaliana. Kwa shughuli za kiuchumi lazima ziongezeke. Haiwezekani badala ya hifadhi kuwa inapungua, hifadhi inaongezeka. Haiwezekani. Kama sehemu ilikuwa na watu 1700, leo ina watu 17,000, mara 10 zaidi. Iweje ardhi ya kilimo ibakie ile ile? Ina maana wale watu wataendelea kuwa maskini daima. Kwa lazima mipaka ipitiwe upya, na hili chama chenu kitasimamia, kwa sababu tunasema taifa la wote, maslahi ya wote. Maana yake ardhi ya wote, maslahi ya wote. Maana yake mali asili ya wote, maslahi ya wote.
Sio ardhi inayowafaidisha wachache, TFS na kadhalika, wananchi hawafaidiki. Hapana. Lazima kuwe na mpango endelevu wa matumizi ya maliasili na ardhi ili tuweze kuhakikisha kwamba tunafanya uhifadhi, lakini na wananchi nao wanapata shughuli zao za kiuchumi kama kawaida. Sasa hili ni jambo ambalo pia tunalishughulikia. Hapa tumeelezwa changamoto kubwa mbili na ndugu Masabo amesema hapa. Moja, soko la tangawizi na ambao pia inaenda mpaka Buhigwe huko. Na wakati wa uchaguzi mdogo nilipita, niliona magari ya kutoka Rwanda na Burundi yanabeba tangawizi yanakwenda huko, wanaongezea thamani, nyinyi mnanunua ile nini akabaya nini akabaya nini akayabagu. Nyinyi mnanunua akayabagu wakati ni tangawizi hiyo hiyo ambayo nyinyi mnailima, mnawapelekea kule, wanaongeza thamani kidogo, afu mnaletewa akayabagu, mnafurahi, mnakunywa akayabagu wakati mngeweza kuitengeneza hapa hapa. Na sasa hivi sio imepigwa marufuku, polisi wanawaletea pira, wanawakamata, inabidi muitumie kwa kificho. Lazima serikali ichukue hatua zinazostahiki kuhakikisha tunapata wawekezaji ambao wataweka miundombinu ya viwanda vya kuongeza thamani za mazao yetu, viwanda vya kuongeza thamani ya tangawizi. Tuwe na soko la uhakika la tangawizi, tuwe na soko la uhakika la muhogo. Sababu hilo tatizo nimekutana nalo la muhogo Kakonko, nimekutana nalo Kibondo, nimekutana nalo Kasulu. Watu wanalalamika bei inaenda inashuka, inaenda inashuka, hakuna soko la uhakika. Tutajitahidi, sisi hatuko madarakani, hatuwezi kuahidi kuleta kiwanda. Kazi yetu sisi ni kufanya ushawishi wa kisiasa ili serikali iwajibike kwenu kuleta wawekezaji na kuhakikisha masoko. Kule Kibondo tumemwambia waziri wa kilimo ndugu Bashe aanzishe minada maalumu ya muhogo ili kuwe na soko maalumu la muhogo katika kila wilaya, wakulima wapate soko la uhakika kama ambavyo inafanywa kwenye mazao mengine. Tunauza muhogo mwingi sana kwenda nje, lakini tunauza muhogo ghafi. Tuna uwezo wa kuongeza thamani hapa, na nimeshampa kazi Waziri Kivuli Masabo kufanya utafiti wa nini tunaweza kufanya ili kushawishi uwekezaji kuongeza thamani ya muhogo, na leo namuongezea kazi nyingine kuongeza thamani ya tangawizi ili tuweze kubakiza pesa hapa. Wanyarwanda na Warundi ambao wanakuja kununua tangawizi yetu ni weusi kama sisi, ni Waafrika kama sisi. Wana kipi cha ziada sisi hatuna? Ina maana serikali zao zinawaza zaidi. Kwa lazima na sisi tuwaze zaidi, na tujitahidi tunaifanya kazi hiyo kwa nguvu zetu zote ili tangawizi ipate soko na iongezewe thamani hapa, muhogo upate soko na uongezewe thamani hapa. Na hii ndio ahadi ambayo nataka kuwapa. Ndio maana sisi tunasema taifa la wote maslahi ya wote. Maana yake pia kilimo cha wote maslahi, kilimo cha wote maslahi. Hizi ndio hoja za msingi ambazo tunazileta kwenu. Ndugu zangu, tumepata taarifa za changamoto zingine mbalimbali, tutaendelea kuzifanyia kazi. Napenda nitoe shukrani za dhati kabisa kwa watu wa hapa kwa zawadi walionipa, zawadi ya mbuzi. Wanasema twende tukatengeneze supu. Mimi nasema ndatafuta hayo mbuzi, ni dume ni jike? Ni dume, tatafuta jike ili wazae zaidi. Tusiwe kama CCM ambao badala ya kuwaletea soko na viwanda vya tangawizi wanaacha muuze tangawizi ghafi msipate hela zaidi.
Mimi nitatafuta mbuzi jike tupate wengi zaidi, ili mkija kunitembelea mimi ndio niwatengenezee nyie supu, mnywe supu kwa mbuzi ambao mmenipa nyie. Kwani si ndio Warundi wanafanya hivyo? Wanachukua tangawizi zenu wanapeleka, wanatengeneza akayabagu, wanawaletea nyie mnakunywa. Sasa nyie mmenipa mbuzi, tanunua jike, tafuga. Mtu akitokea amepita pale nyumbani Kibingo, tunamtengenezea supu anakunywa ya mbuzi aliyonipa yeye. Hizo ndio fikra za kimaendeleo, au sio? Kwa nawashukuru sana kwa zawadi ambayo mmenipatia. La mwisho ambalo nataka kulizungumza, tunaendeleza harakati za mabadiliko ya kisiasa katika nchi. Bado tunapambania kupatikana kwa katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu Tanzania haiwezi kuendelea kama hatutabadili mfumo wa utawala ambao tuko nao kwa zaidi ya miaka 60, ambao utaweka mifumo ya uwajibikaji wa viongozi. Mkichagua viongozi wawajibike kwenu. Lakini pamoja na juhudi hizo, lazima tuendeleze juhudi za kuwa na tume huru ya uchaguzi. Na ndugu Masabo ameeleza juhudi mbalimbali ambazo tumefanya. Eneo moja ambalo tumefanikiwa ni swala la kutokuwa na watu kupita bila kupingwa. Sasa hivi ili mle bungeni mle kuna wabunge 28 hawakuchaguliwa na wananchi. Wengine waliwateka wagombea wa vyama vya upinzani wakatangazwa kupita bila kupingwa. Wengine waliwakamata, TAKUKURU ilikamata wagombea ili wasirudishe fomu, wakapita wakawa wabunge. Hapa kuna vijiji mbalimbali watu walitangazwa kuwa wenye viti wa vijiji au wenye viti wa vitongoji bila uchaguzi kwa sababu wagombea wa upinzani walienguliwa. Si mnakumbuka? Sasa kama alivyoeleza Masabo, tulikwenda mahakamani, tukashinda mahakamani. Mahakama ikasema ni makosa watu kupita bila kupingwa, ni kinyume cha katiba. Lazima wananchi wapate haki ya kumtaka huyo aliyepita bila, huyo aliyebakia peke yake, wapige kura ya ndio au hapana. Miswada ambayo imekwenda bungeni, serikali imependekeza sheria ikataze mambo ya kupita bila kupingwa. Kwa eneo hili tumefanikiwa. Tutapambana kuhakikisha sheria inapita, muswada unapita kuwa sheria, kuondokana na hilo jambo la kupita bila kupingwa. Eneo ambalo bado hatujafanikiwa ni kuwaondoa wakurugenzi wa halmashauri kuwa wasimamizi wa uchaguzi. Wakurugenzi wengi wa halmashauri ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Zamani hamkuwa mnasikia tunalalamika kuhusu wakurugenzi wa uchaguzi kwa sababu wakati ule utumishi wa umma ulikuwa unaheshimiwa, hawakuwa makada wa chama kimoja. Mimi nimechaguliwa mara tatu kwenye majimbo mawili tofauti. Mwaka 2005 Kigoma Kaskazini, mwaka 2010 Kigoma Kaskazini, mwaka 2015 Kigoma mjini. Mara zote nilizochaguliwa nilitangazwa na mkurugenzi wa halmashauri. Lakini wakati ule utumishi wa umma ulikuwa haujatomaswa tomaswa, makada walikuwa hawateuliwi kuwa wakurugenzi wa uchaguzi. Sasa hivi makada wanateuliwa kuwa wakurugenzi wa halmashauri. Haiwezekani mtu ambaye miezi minne tu iliyopita alikuwa mgombea ubunge kwenye kura za maoni za CCM leo awe mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kasulu amtangaze mgombea wa ACT kwa mbunge. Inawezekana hiyo? Haiwezekani. Hili tunaendelea kupambana nalo na tutapambana nalo mpaka tulikamilishe. Kama tulivyokamilisha hili la kupita bila kupingwa, hili la wakurugenzi pia tutakapambana nalo. Watu walikwenda mahakamani wakashinda, lakini serikali bado imekataa. Tutaendelea kuishawishi serikali kwamba kosa ni lao, kosa si letu. Wasingetomasa utumishi wa umma, wasingeteua makada wa CCM kuwa wakurugenzi wa halmashauri, pasingekuwa na tatizo. Lakini tumeisha kanyagwa na nyoka. Hata tukiona jani lazima turuke. Tumeona 2019, tumeona 2020. Hatuwezi kukubali kuendelea kuwaamini makada wa CCM kuendesha chaguzi zetu. Uchaguzi wasimamizi watokane na watu walioomba na kusailiwa na vyama viseme Huyu sio kada, huyu ni mtu huru ndio awe msimamizi wa uchaguzi. Hivyo hivyo tume ya uchaguzi tumefanikiwa kidogo. Sasa hivi mnaweza mkaamka saa 6 usiku mkasoma tangazo kutoka kwa Bi Zuhura Yunus, mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu, rais ameteua tume ya uchaguzi, mwenyekiti na makamishna. Tumefanikiwa. Muswada wa sheria unaokwenda bungeni unasema wale makamishna rais hatakuwa anawatangaza anavyotaka, isipokuwa watu wataomba kazi, watafanyiwa usaili na kamati maalumu, halafu rais atapelekewa kuwatangaza watu wale. Lakini nafasi mbili bado zimewekwa kwa rais, mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa tume. Sisi ACT Wazalendo tutaendelea kushawishi wabunge na kuishawishi serikali ya kwamba wote, hata mwenyekiti na makamu mwenyekiti, wapatikane kwa ushindani, waombe kama nchi zingine wanavyoomba. Kama katiba inasema lazima mwenyekiti awe jaji mkuu na makamu mwenyekiti, hatuna shida, awe jaji wa mahakama ya rufani, hatuna shida. Mahakama ya rufani ina zaidi ya majaji 30. Hao majaji 30 ufanyika ushindani miongoni mwao, sababu tunawajua majaji watenda haki na majaji wasiokuwa na haki, na bado mtampata jaji wa mahakama ya rufani kuwa mwenyekiti wa tume, lakini ambaye amepatikana kwa ushindani. Chama chenu kinaendelea kupambania mambo haya. Chochote tunachokipata kwenye mapambano hatususi, hatukiachi, tunakishika, tunakitia mfukoni, halafu tunadai zaidi. Ni kama mtu ambaye unamdai shilingi 100,000, halafu akaja nyumbani, umeshangaika kumdai, akakwambia mimi na 50,000 kwanza, halafu unasema mimi sitaki, niletee laki kwanza. Utakuwa una akili. Unachukua ile 50,000 unaiweka mfukoni, alafu unamwambia nilipe 50,000 yangu iliyobakia. Ndio mchakato unavyopaswa kuwa, na ndio chama chenu kinavyofanya. Chama chenu hakisusi, sababu tunajua CCM ukiwasusia ndio wanafurahi, lakini wakileta wakisema mkupita bila kupingwa, leta, tunachukua tunaweka mfukoni, bado wasimamizi wa uchaguzi hatuwataki. Wakisema sijui makamishna kwa ushindani, leta, bado tunataka na wenye viti mpaka tume iwe huru. Tunawaahidi tutaendelea kupambania haya, tutapambania tume huru ya uchaguzi, tutapambania katiba mpya, ila na nyinyi na waomba mwe tayari kutupa vitongoji, kutupa vijiji, kutupa madiwani, tuongoze halmashauri ya wilaya ya Kasulu, tuibadilishe Kasulu. Kasulu ni tajiri sana. Kasulu inaweza kulisha nchi hii yote kwa chochote. Watu wa Kasulu hawastahiki kuwa masikini, lakini wanafukarishwa na sera mbovu za Chama cha Mapinduzi. Naomba mkiamini chama hiki, mtukabidhi na mtupime, muone na maeneo ambayo tumepimwa tumeonyesha tofauti. Kigoma mjini walitupima, tumeonyesha tofauti, na nyinyi ni mashahidi. Tupeni na Kasulu tuibadilishe, tuibebe halmashauri, tubebe vijiji, tubebe vitongoji, tushinde madiwani, tupate mbunge na mtupe kura nyingi za urais, tufanye mabadiliko katika nchi yetu. Wananchi wa Kalela nawashukuru sana, Mungu awabariki sana.